Bam bam, karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner. Hii leo nataka tuangazie the German Bundesliga. Inatimia tamati. Hey, mambo ni mazito. Kama kawa siko peke yangu, niko na Jushman na Dennis Oliech. Guys, nataka tuongee kuhusu the German Bundesliga.
Yep.
Jushman, last year Dortmund walimess.
Yeah. Waliniangusha sana.
Leverkusen watamess tena hii msimu.
Hawawezi. They are only 5 wins away kushinda taji.
Ndio.
Msimu jana ni kama Dortmund waliogopa ama sijui last game ilikuwaje. But hii ya Leverkusen, mkufunzi Xabi Alonso amewafunza wale vijana, wamemakinika kabisa. Yeah, sioni kama watashindwa kupokea taji hii msimu huu.
Dennis Oliech, the big match.
Yeah.
Bayern Munich walipiga na Leverkusen. Leverkusen akampiga Bayern.
Unajua the best coaches ni ma midfielder na hiyo timu wamepata ni midfielder coach mzuri, so ligi wanabeba, but shida unajua pia wako na Europa na wamepewa West Ham, so ni challenge kubwa, so ni wanaweza win double league, wanaweza win UEFA na wa win maybe ligi.
Jushman, last year Dortmund messed up the last match. They needed a win, kuchukua wakamess.
Mkufunzi wao I think ndiye alifanya makosa. Maanake ukiangalia kuna wachezaji wale hakuwaweka, hakuwajumuisha katika kikosi katika mechi hiyo ya mwisho. Ukapata ni kama walifikiria watashinda. Sasa within the first 20 minutes walikuwa down 2-0. Kurudi kwa game ikakuwa ngumu. Ndio walipata sare, lakini ile kikombe walikiaga.
Dennis, umecheza Europe. That must have been a disaster.
Wanasemanga it's not over until it's done, so mi nitakuacha tu na hiyo mzee, done.
It's not over until tuingie katika michuano ya
It's over.
Kuacha tu na hiyo.
kombe klabu bingwa bara Ulaya ambapo tunaingia katika quarter finals. Mechi babu kubwa. Arsenal anapiga dhidi ya Bayern. Nitaanza na Dennis cause Jushman ataharibu mambo.
No, unajua vitabu za Arsenal zinauzwa hapo tao, zimeandikwa how to win Bayern. Umebuy ama hujabuy? Haya, juice ziko River Road huko.
What is your prediction, Dennis?
Draw. Mula alisema wanaenda draw Arsenal, warudi wapige Arsenal home bao 4.
Jushman, with all due respect to Arsenal, unadhani Arsenal they can make it kwa mikono ya Bayern?
Msimu huu UCL ni kikombe ambacho kinakuja England kuchezwa fainali pale Wembley, na Arsenal itakuwa katika fainali ile. Tunaenda kucheza na Bayern ambao kwa mara nyingi wamekuwa wanatufunga magoli mengi sana. Ukiangalia jinsi ambayo Muller alivyofurahi, inamaanisha watakuja kama wametudharau. Na Arsenal ya msimu uliopita si Arsenal huu. Hii Arsenal tuko na Declan Rice katika ile midfield. Na ukiangalia Rice jinsi ambayo amekisaidia kikosi chetu. Spine yetu raundi iko mzuri, David Raya katika goli, Rice pale midfield. Ukiangalia defense yetu ya Saliba na Magalhaes wako poa, wamemakinika. Daye Odegaard pia pale anajituma vizuri. Kai Havertz yuko. Muller ulisikia akimtaja Kai Havertz.
Prediction?
Kuna wale watu wanatusaidia.
Prediction?
Prediction yetu Arsenal nyumbani tutashinda 2-0, tukienda away tutatoka sare.
Haya, songe mbele. Mechi nyingine PSG anapiga dhidi ya Barcelona. Nitaanza na Jushman. Dennis, naona unawashwa.
Niko na niawashwa tu na hiyo timu yake tu ya Arsenal.
Naona unawashwa. Acha nianze na Jushman. Jushman, unaionaje?
Hapa.
Vijana wa Xabi Alonso walianza vibaya, lakini naona sasa ni kama wamemakinika katika mchuano hizo kombe la vilabu bingwa bara Europa. Mechi yao dhidi ya PSG itakuwa mechi ngumu. Kumbuka Mbappe pia yuko pande ile. Ni mechi ambayo itakuwa na magoli mengi, lakini away Barcelona watalose, home wataibandua PSG.
Dennis, PSG Barcelona.
Paris hatuongee sana. Paris home ni wabaya. Ni Mbappe atanifanyia ni mambo yangu. Paris wako strong home. Hawaja lose game mob home. So Paris win.
Another match, Dortmund dhidi ya Atletico Madrid. Nasalia na wewe Jushman na Dennis. Dortmund Atletico Madrid.
Hiyo game goal goal.
First leg.
Yep, first leg.
Second leg.
Second leg ile timu iko home watashinda. So experience ya Atletico ni wako poa sana.
Okay.
Yep.
Jushman?
Naona Atletico wamefika tamati. Dhidi ya Dortmund home watatoka sare, wakienda away watabwagwa.
Ndio.
Thank you.
Okay.
So tuko na Juice.
Wanaiaga mashindano.
Mashindano.
Tuko na Juice the same level.
Mechi ya mwisho Man City dhidi ya Real Madrid. Madrid hayuko sawa sana Jushman. Hasa kwenye ligi yake anasuasua sana.
Madrid huwa wakati mwingine wana blow hot and cold. Wanaenda kucheza dhidi ya champions wa England ambao ni Manchester City. Kumbuka yule Haaland ndio game changer.
Pep Guardiola alipomchukua Haaland alikuwa anasema anataka kuweka vijana wa Man City wacheze towards Haaland, na Haaland ataenda kuiua Real Madrid. Mechi zote home and away, Man City kichwa.
Dennis, ni mechi yako. Unapiga dhidi ya Real Madrid, timu ambayo ina record katika Champions League.
Josh amesema home and away ni Man City ni kichwa. Hiyo ndio game nimengoja, the best game of the season.
This season.
Hiyo ndio kitu nimengoja, sababu acha nikwambie, Real Madrid wana the best striking force.
Yes.
Wana mbio. So na City ukipata wale watu wana mbio mbele ni shida. So hiyo game ndio ni tension tu kwangu. But home ni tutashinda. Away ni kufungwa. Sasa hii game ina depend ni nani watafunga bao mob home.
Okay.
Sababu hizi game home ni kushinda, away ni kufungwa, sababu hizo team ni kubwa. So home ina depend, ukifunga home bao mingi wewe ndio umeshinda.
Na mtazamaji, umesikia wadadisi wanasema nini, Jushman na Dennis Oliech. Inasalia ni wewe kuweza kuwekeza ndani ya mtandao bomba, mtandao mkubwa zaidi, mtandao wa OdiBets. Manake OdiBets tunakujali wewe.